Lamentation, nataka tuingie katika sura ya 3, alafu tutasoma mistari kadhaa pale, najua kwamba Mungu wetu atatuhudumia. Tafuta pamoja nami uingie katika kitabu cha Maombolezi, alafu tuweze kuingia sura ya 3, alafu mistari kadhaa pale. And I know that God is going to minister to us. Kwa hivyo uache niongee na Kikuyu na Kiswahili na Kizungu yote ili ya kwamba iweze kueleweka. Na before I go on, because Mwasia ndugu yangu na alinifundisha how to go about it, na mimi pia nataka kumkaribisha mke wangu asalimie kanisa, maana there's like one year, all the way from last year to this year June, ambao nilikuwa naishi peke yangu. Hadi manyonaga hana ta mbogo ya nduĩki, as if I never have a wife. But she's over there. I don't know where she is. Anakuanga ni Asha. Yes, ndio huyo huko nyuma. I thank God for her. She's my best friend and my lover, and also my wife and also mother of our children. Kwa hivyo tulijuana 1985 Januari. Kwa hivyo ukipiga hesabu utaona tumejuana how long. So I want us we go to the word of God katika kitabu chake Lamentation ambayo ni Jeremiah, na tusome tu mistari kadhaa pale. Na huu mwaka ukiwa ni mwaka wa huu ni mwaka wa 19 what? Huu ni mwaka wa 2025. Kwa hivyo tutaanza mstari wa 20 tufikishe 25 ili ya kwamba pia tulingane na mwaka. Tusome mahali pale ambayo inasema kwamba, soma tu na Kiingereza alafu nitajaribu kutafsiri ya kwamba verse 20, I will remember them, I will remember them, and my soul is downcast within me. So yet this I call to mind, and therefore I have hope. Because of Lord's great love, we are not consumed. For his compassion never fails. They are new every morning. Great is your faithfulness. I say to myself, the Lord is my portion, therefore I'll wait upon him. The Lord is good to those whose hope is in him, to one who seeks him. So let's pray. Baba yetu na Mungu wetu, mbingu na hata dunia hii na hata bahari zote ni kazi ya mikono yako. Lord, you are the Ancient of Days. Hatutaka kukaa miguuni pako, tusikie hekima kutoka mwanzo. Yesu unaponena nasi, tufunulie mambo ya ajabu yaliyofichwa katika neno lako, maana Bwana umesema aliyofunuliwa ni yetu, Bwana aliyo katika siri ni yako. Baba, tubariki asubuhi ya leo tunapokaa chini, Yesu, ya sauti yako, jitukuze mahali hapa. Kumbuka ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Utukufu wote na sifa Bwana upate kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Watu wa Bwana tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi, tumuinulie Bwana sifa na heshima na utukufu. Daudi alisema, blessed is the man that the Lord has caused to come into his house. Kwa hivyo kama hatuwezi furahi tukiwa katika nyumba ya Bwana, unashangaa tutafurahi tukiwa wapi? Naweza kutana na Mkristo akwambia mimi nimeokoka, furaha ya Bwana ni nguvu zangu, lakini when you look at his face and his heart, you cannot see the joy of the Lord. Hakuna matumaini katika maisha yake. I want us we read, tuendelee katika mahali ambapo tumesoma ni kuhusu the book of Lamentation. Na Lamentation ama maombolezi ni Jeremiah alikuwa anaandika hiki kitabu, ni kuhusu expression of sorrow, ya kwamba unatoa yaliyo ndani yako machungu, ya kwamba you are mourning, you are in grief. Wewe mwenyewe unaomboleza na una uchungu mwingi ndani yako, na pia it also involve weeping, na pia kulia, na hata pia kuomboleza, na hata pia kutoa machozi. Na hii ilifanyika kwa ajili ya wakati wake mtumishi wa Bwana aliyekuwa anaitwa Jeremiah, na ndio aliandika hiki kitabu. Mpaka Jeremiah akampatia jina, wakamuita the weeping prophet. Maana kwamba kazi yake ilikuwa ni kulia, anaugua, analia, analalamika, anateta na analeta mambo yao yote kwake Mungu, na naamini ya kwamba jioni leo Bwana ataenda kutunenea kwa ajili ya utukufu wake kutoka mahali pale. Unapokumbuka Jeremiah, Jeremiah inamaanisha kwamba he is appointed by God, ya kwamba yeye mwenyewe hakujiita, aliitwa na Mungu. Sijui kama wale manabii wengine waliitwa namna hiyo, because Jeremiah alipokuwa anatetesha Mungu, anaogopa, anavutana pale ya kwamba siwezi kwenda, mimi ni mtoto. God told him that before I formed you in your mother's womb, I knew you. Mimi kabla niokoke nilikuwa nauliza, if God is still creating people and he is a creator, why don't he create people today? Kwa nini Mungu haumbi watu siku ya leo? And when I was reading this verse another time, nikakuja kugundua kwamba God is still in the business of creating. Bado Mungu anaumba, lakini kile anafanya siku ya leo, haumbi moja kwa moja kutoka kwa udongo. Ana create through us. Ndio akamwambia Jeremiah, hakumwambia before you were born. Amwambia before I formed you, before I created you, I knew you. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa ni special mbele zake Bwana, na alikuwa kama ni mtumishi wa Bwana ambao alikuwa anajulikana Bwana, appointed of God, na pia ni ya kwamba inamaanisha jina lake Jeremiah ni ya kwamba God will uplift.
Kama Mungu atahuisha na Mungu atarestore. Wacha tuone kwamba tuingie katika sehemu moja hiyo ya kwamba you are appointed by God, but even though he was appointed by God, bado alikuwa ana shida na matatizo yake, na mwishowe God came to restore the people of Israel even through his prophecy in Jeremiah chapter 29. Kwa hivyo hapa Jeremiah anasemekana kwamba alikuwa ni mwana wa Hilkia. Hilkia alikuwa ni baba yake, na Jeremiah was born in a priestly house. Kwa hivyo alizaliwa katika nyumba ya makuhani. Ili ya kwamba tunapoendelea na kusoma usione kama kwamba Jeremiah alitoka tu katika family ambao hamjui Mungu. Na hata pamoja na hiyo ni ya kwamba Jeremiah aliprophesy wakati wa in the southern kingdom, wakati wa wafalme, karibu wafalme wanne kutoka wakati wa Josiah mpaka wakati wa Zedekiah. Na kwa hivyo unaona kwamba aliprophesy almost 40 years ya kwamba akiambia wana Israeli waache dhambi, wamrejee Mungu, akitangaza hukumu ya Bwana ambayo ingewapata wana Israeli kama wangemjua Bwana kumgeukia, na kwamba angechukuliwa mateka na kupelekwa mbali. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya haya, maana kwamba tunakumbuka Jeremiah alikuja wakati Babylon ilipoingilia mji wa Yerusalemu ikavunja zile kuta, na mwisho kwa kwamba kuna shida kubwa. Na hiyo shida ikamfanya kwamba aweze kumlilia Bwana, maana kulikuwa na njaa, kiangazi, na kulikuwa na shida nyingi, na kulikuwa kwamba hakuna matumaini. Nataka kujua kwamba tunapoendelea ni ya kwamba Jeremiah aliandika vitabu viwili. Akaandika kitabu cha Jeremiah ambao kina sura yake 52, na Jeremiah ni wale ambao manabii wanaitwa the major prophet. Ya kwamba sio mchache na sio kwa ajili ya mambo mengine yote, but because of the time that the Lord used him. And because kwa ujumbe mwingi na mara nyingi ambao Bwana alimwalika na kumtumia kuleta kwa ajili ya wana wa Israeli. Na pia ameandika kitabu cha Lamentation. Anaingia katika mpangilio wa manabii kama vile Danieli, Ezekieli na wale wengine ambao they are called great prophet. Lakini wacha tuone huu great prophet vile alianza sura ya 3 na tuweze kujua kama tunaweza soma nini mahali pale kwa ajili ya sura ya 3. Jeremiah anaanza namna hii, anasema, I am a man who have seen affliction by the rod of his wrath. Ya kwamba mimi ni mtu ambao ameona shida, ameona dhiki kupitia fimbo yake Bwana. Tunaweza tukatambua vile Jeremiah alikuwa anasema. Kitabu cha Isaia akaandika kwamba Yesu akasema kwamba ni mmoja ameona dhiki, a man of sorrow. Ya kwamba ni mmoja ambao amepata shida kubwa na ni mmoja ambao he is familiar with suffering. Kwa hivyo Jeremiah anajaribu kujitambulisha na Yesu Kristo na akasema kwamba your rod, by your rod nimepata hiyo kuona shida katika fimbo yake. When you look at Jeremiah and you try to read this book, utaona kwamba Biblia yote iko mahali pale, from the New Testament to the Old Testament. Na kwamba unaona ambao alisema hiyo ni Isaia akitabiri kuja kwa Yesu, ya kwamba Yesu atakuja, ya kwamba ataachiliwa, ya kwamba atasalitiwa, atapigwa, atatundikwa msalabani. He's going to face affliction. Kwa hivyo Jeremiah hapa anaguzia kuhusu affliction of the Lord. Lakini kile kinanishangaza ni ya kwamba akasema ni kupitia fimbo ya Bwana. And yet we know Daudi alisema kwamba katika fimbo yako ya kwamba na kongogo yako zinanifariji. How come that now hii fimbo ambayo ni ya Bwana, badala ya kumfariji huyu Jeremiah anasema kwamba ameona grief, ameona affliction, ameona shida kupitia hiyo fimbo. I thank God because all that we are reading is actually confirmed. Na kile ni ya kwamba mkiona mstari wa pili anasema kwamba he has driven me away and made me walk in darkness rather than light. He has driven me away. Amenifukuza, amenitoa mbali, ninatembea katika giza. But you know in the book of Matthew, God said that the people living in the valley of the shadow of death and in great darkness have seen a great light. Maana wamezaliwa Mwokozi. And yet you see what Jeremiah is saying, ya kwamba Mungu amenipeleka katika giza. Na akaendelea akasema kwamba katika huu mstari wa 3 ambao tunaendelea, he has made my skin, indeed he has turned his hand against me again and again all day long. Ya kwamba Mungu amegeuza mkono wake kwa kinyume na mimi siku yote. And you know when the Bible talks about turning the hand to and fro against me, ni ya kwamba inamaanisha kuhusu kuchapwa hata kule Kristo ambapo alichapwa. Kwa hivyo walipokuwa wanamchapa na mijeledi, they were moving their hands to and fro, even as waliporarua nyama zake kule nyuma na wakimchapa mijeledi. But according to Jeremiah, hii ilikuwa kwamba ni shida. Wacha nisome mstari mwingine alafu tuendelee. Anasema kwamba he has made my skin and my flesh grow old, he has broken my bones.
Ya kwamba amefanya ngozi yangu ipate izeeke na kwamba amevunja mifupa yangu. Na tunajua Daudi akisema kwamba you are the Lord, wewe ambao unanilisha na mambo yote mema, you renew my youth like an eagle. Na hapa Mungu, na hapa Jeremiah anasema kwamba wewe umefanya nikue ngozi yangu izeeke, na kwamba umekuwa unanisharaza na kwamba nimefanyika mzee. And finally hapa amesema kwamba and he has broken my bones. Na tunajua kwamba all the way from the days of Moses in the book of Exodus, aliambia kwamba mkule hiyo nyama na mkule hiyo mbuzi ambayo mmechinja kwa familia kama mmesimama. And you eat all of it. Na ile ambayo imebakia ni ya kwamba hiyo isilale mpaka asubuhi. And don't break the bones. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kuja kwa Kristo, ambao walipoenda pale waliomsulubisha, and even also David in the book of Psalms aliongelea ni ya kwamba wakakuta ya kwamba Yesu tayari amekufa, so they did not break his bones. Ya kwamba iweze kusemekana, iweze kukubalika kama ilivyoandikwa kwamba his bones were never broken. Na kwa hivyo unaona hii ni kwa ajili ya Jeremiah. Tunapoendelea hapo utaona kwamba Jeremiah alikuwa anasema kwamba like we have said, he has driven me away and made me walk in darkness rather than light. He has made my skin and my flesh grow old. He has besieged me and surrounded me. He has made me dwell in darkness like those who are long dead. He has walled me around, I cannot escape. He has weighed me down with chain. He has made my path crooked. He has dragged me from the path and made me and mangled me without any help. He has made me a target for his arrows. He has pierced my heart with his arrows. He has filled me with bitter gall and salted me with gall. Na tunajua ni nani ambao walipatiwa divai ambayo ilikuwa imewekwa, ambayo imewekwa uchungu, ilikuwa imewekwa vinegar, Yesu akiwa pale msalabani. You can see the whole of the Bible here. Na hapa kile ambacho kinanishangaza ni ya kwamba hapa analalamika. Kila mstari unaanza, I read 15 of them, inaanza na he. And he was not talking about anybody else, but he was talking about God. He was talking about God. He has, he has, he has, he has. He was talking about God. I don't know whether we can identify ourselves na haya mambo. Sijui kama tunaweza tukajitambulisha na yale ambao Jeremiah alikuwa anasema mahali hapa. Na naweza jiuliza, when he was saying all this, he, where was God? Mungu alikuwa wapi? Because God was listening, God was hearing, but did he ever answer even a single one? Eh? He didn't. Mungu hakuweza kujibu. Ni ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. So the children of Israel, I mean the disciples went to Jesus Christ and say, Lord, just like vile Yohana alifundisha wanafunzi wake, teach us how to pray. Lakini alipokuwa anawafundisha jinsi ya kuomba, hakuwafundisha jinsi ambayo Jeremiah alikuwa anaomba. Maana haya sio maombi, haya ni malalamishi. And I thank God because Christ told them, this is how you pray. That our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done here on earth as it is in heaven. And give us today our daily bread. Kabla afike daily bread, alikuwa amemtukuza Bwana. Alikuwa amemwabudu Bwana, alikuwa amemshukuru Bwana. Juzi nilisikia katika redio wazee wakiongea kipindi, and they were saying that they went to see an old man. Wakaenda kumtembelea mmoja mzee. Na walipokuwa wanaendelea kumtembelea, ni ya kwamba wakiwa mahali pale, huyo mzee akasema walipokuwa anataka kuondoka atawaombea. Alipokuwa anaombea alisema namna hii, Jehova nĩndakũgeithia. Na ndoka rĩngĩ mbere yaku na kũtuma nawe. And I said, what is this? What kind of a prayer is this? Can we come to such a situation? Tunaweza fikiria mambo na ufike hatua ukamwambia baba yaku, nimekuja mbele zako. Awadoka mbere yaku. Ndoka nĩguo ngwarĩrie, ndoka nĩguo ngũgoce. Can we come to that intimate relationship? Can we come to that position where we can call God Abba Father without any worry and without any fear? Ama shida zetu zinatusukuma tukienda mbele zake Bwana, tunaenda tu kama mtu anaitwa Jeremiah. Hii Mungu unasema wewe hujafanya hiki, hujafanya hiki, hujafanya hiki, hujafanya kile. And God will not answer those kind of prayers. Sijui kama ni mimi peke yangu, because when I start prayers na nikose wakati wa kutosha kumwabudu Mungu, nasikia kama maombi tu yanaguza ceiling yanarudi chini. Sijui kama ni mimi peke yangu. Because you find that even at times you are not able to pray. Unapoenda karibu kumwambia Bwana mambo, unasikia moyo wako ni mzito mpaka unashindwa. Unasikia kwamba moyo wako umejaa mambo, umebeba mpaka umelemewa. And you have forgotten that word of God which tells us that, come ye, cast your burdens unto me, because I care.
Kwa hivyo tutajifundisha ya kwamba siku ya leo ndio ulimwengu tunaishi, maisha tunaishi yamejaa dhiki, yamejaa kilio kama vile ndugu alivyokuwa anasema hapa asubuhi. But we are not going to take our burdens to the Lord the way Jeremiah did. But we are going to ask Jeremiah, God to be able to enable us to first of all, before we complain before him, ili ya kwamba tuweze kuwa na nafasi njema ya kumshukuru Bwana na kumtambua. Na Jeremiah kama vile nilivyosema, on top of being a major prophet, aliandika kitabu cha Jeremiah na kitabu chake Lamentation ambayo tunasoma wakati huu. Na kwa hivyo pia Jeremiah alikuwa ameitwa na Mungu na sauti. Akaambiwa kwamba before I formed you in your mother's womb, I knew you. And before you were born, I set you apart and anointed you as a prophet even to the nations. Kwa hivyo alikuwa ni mmoja ambao alikuwa ana kibali mbele za Bwana, maana alikuwa ameambiwa kwamba I give you power and authority, ninakupatia uwezo na hata nguvu na mamlaka juu ya falme zote na juu ya mataifa, ili ya kwamba ung'oe na uweze kupanda, ili ya kwamba uweze kujenga na uweze pia kubomoa. Mahali hapo sisi ambao ni Wapentekosto tunapapenda sana, because kama kuna kitu tunajua kuomba, ya kwamba tunabomoa nguvu zote na tunaharibu mapepo yote na nguvu zote za giza. But sometimes as we are going to see, we don't have to bomoa hizo nguvu na hizo falme, because the will and the purpose of God. Kile ambacho nataka tuone ni ya kwamba Jeremiah alipoona kwamba Mungu hamsikii, he went to the second step. Jeremiah keep on shifting his focus. Na hapa mahali hapo ambao tumesoma, acha tuangalie mstari wa 17, akwamba kumi na tuanzie 16. He has maybe I don't know whether we can be, yeah, 16 Maombolezo 3 verse 16. Somebody can put 3 verse 16 for us. Ili ya kwamba is that 16? Yeah, verse 16. Ni ya kwamba amenivunja meno with the gravel, ama na changarawe, amenifunika na majivu. Mtu akikuvunja mawe na changarawe inamaanisha chakula ambacho amekupa ukakula. Mtu kama ungetembea kwa mtu akupatie mchele ambao umejaa changarawe, he won't actually to destroy you. Na hivi ndio Mungu anasema, Jeremiah anasema Mungu alimfanya, amempatia mkate wa shida na dhiki. Ni ya kwamba ni kama mtu ambao anataka kuvunjwa meno yake na changarawe, na kwamba mstari wa mwisho ni ya kwamba amenifunika na majivu. Ayubu alipoambiwa kwamba watu wake wote wameuawa, alienda mahali pa moto, akatoa mavazi yote, akavaa mavazi ya gunia, akajifunika na majivu, and then he started scratching himself with broken pots. Hivyo ndivyo Jeremiah alivyomaliza ya kwamba hii mambo ya hii. Anaongea tu kuhusu Mungu na Mungu amenyamaza. But when you look at verse 17, maybe let's go to verse 17 ili ya kwamba tuweze kuona mahali tunapoelekea. Verse 17 anasema namna hii. If that verse is there. Ni ya kwamba akaanza akasema, I have been deprived of my peace and I have forgotten what prosperity was. Ya kwamba umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nimesahau kufanikiwa. Now he turns away from God. Akaanza yeye mwenyewe. Ya kwamba sasa mimi, ya kwamba I have been deprived of peace, I have forgotten what prosperity was. Ariganĩirwo nĩ ũrĩa ũtonga ũhana. Na kwamba yeye mwenyewe amesahau mpaka jinsi ambao alikuwa na utu wake na heshima zake. And then verse 18 nasema kwamba I say my splendor is gone and all that I had hoped for from the Lord. Ya kwamba haoni haja tena. Ya kwamba ule ulikuwa ambao ni ujasiri wake na heshima zake zote zimeondoka, na ya kwamba haoni matumaini tena katika Bwana. Hakuna haja ya kumtumaini huyu Mungu tena. Sometimes you get to such a place and we wonder, is it worthy to trust this Lord? Is it worthy to go on worshiping? Is it worthy to go on calling upon his name? Is it worthy to go on waiting for him? Na kile ambacho kinaleta shida ni verse 18 nasema kwamba I said, nikasema. Na hiyo ndio shida mara nyingi inatukuta kama Wakristo, ya kwamba unajinenea, unanenea moyo wako, not positively but negatively. Hand on heart na njira haha. Haha, there's no way. Sasa kama tayari umesema hakuna njia, do you expect that you're going to find a way in that place? Hapatafanyika. Na ndio akasema kwamba I say that my splendor is gone and all that I hope for from the Lord. Wasikia verse 16, I remember my affliction and my wandering. Anaendelea tu, I nakumbuka shida zangu, ndarikanwa ndĩrirwo nĩ nyina wa ng'ania, ndarikanwa ndĩngoretwo na thĩna, ndarikanwa ndĩrakuĩrĩirwo. I remember, ninakumbuka vile nilipoteza kazi juzi, nakumbuka vile mke wangu alivyoniambia, nakumbuka vile mume wangu ambavyo alinichapa juzi. So I remember and I.
Alafu akasema kwamba the bitterness and the gall. Na mstari wa 20 huyu ambao unasema, I will remember them and my soul is downcast within me. Labda tuwekee hiyo verse ili ya kwamba tunapomalizia mahali pale tuweze kuona what God is going to minister to us as we move on. Verse 20 ambayo inasema, najikumbusha neno hili. Kwa hiyo, no, I wanted verse number 20. Verse number 20, it talks about, verse number 20 sema kwamba nafsi yangu ingali inakumbuka na hayo, nayo imeinama ndani yangu. Kizungu inasema kwamba I will remember them and my soul is downcast within me. I still remember them well. Sisahau, sikumbuki tu kwa ajili ya hivi hivi. Ninakumbuka, ndirarikana wega muno. I can't forget ũrĩa aranjĩkire. Ndikaririkanwa mũtumia ũcio anjĩrire. I cannot forget what that husband did to me. I will never forget. Yeah, watu wengi wanaweza sahau, lakini akasema I will never forget my affliction and my wandering. I will remember them very well, and my soul is downcast. David said in the book of Psalm chapter 42 and verse 5, ya kwamba my heart and my soul, why are you downcast within me? Ya kwamba kwa nini moyo wangu umeinama ndani yangu na bado mimi nitaendelea kumtumikia Bwana. Yet I'm going to praise the Lord. Huu ndio wakati wa kuambia mioyo yetu tunapokutanika na shida kama hizi za Jeremiah, ya kwamba moyo wangu ni ya kwamba hautazimia ndani yangu, maana bado sijamtukuza Bwana. The moment that we are supposed to worship the Lord and even praise and giving glory, sio wakati ambao tumefurahi. The best of our worship should come when we are in pain, when we are in anguish. Wakati una shida nyingi na dhiki nyingi, wakati mikono inasikia kama haiwezi ikainuka juu, wakati wa fitna hata mioyo yetu inasema today I don't think I'm going to church. That is the time to worship the Lord. That is the time to glorify our God, maana ya kwamba huyu Mungu anastahili, na huo ndio Mungu, na huo ndio wakati wa ushindi. Alafu verse 21, let's go to verse 21, maana inaonekana ya kwamba sasa hapa Jeremiah amepata anafuata ufunuo. Alafu nikajikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ya kwamba that Kizungu inasema kwamba and then inasema kwamba I will not that one. Let and then yet this I then this I recall to mind, and therefore I have hope. Ya kwamba haya nikajikumbusha na nikawa na matumaini. It's only when you remember the promises of the Lord tutapata matumaini. It's only when we know that our God is faithful, who has said that even up to the end of the close of the age, sitakuachilia. Wakati ambapo anasema kwamba I'm going to be with you, I walk with you, I'll never forsake you, never leave you. Ni wakati huo tunapopata huo funuo, ndio kama tutasema kama Jeremiah, nikajikumbusha neno hili na kwa hivyo nina matumaini. Ulimwengu ambao tunayoishi, what we see and what we hear will never bring hope in our hearts. Na Jeremiah anaponena kuhusu kutoka mstari wa kwanza mpaka 20, hiyo sio kitu, hiyo sio matendo ya mtu mwenye matumaini. He has lost his, and he even declare ya kwamba ame lose all the hope. Ya kwamba haya ni mazuri Jeremiah alinena, but of course we need also to focus away from our problem, and our main focus should be unto the Lord. Na kwa hivyo aliyosema kwamba ameweza kumrudia Bwana na kwamba akaweza akamwangazia Mungu, ndio ambao tulisoma katika mstari ambao tumesema 20 mpaka 25. Na huyu Jeremiah akaanza kukunja vidole zake. Na alipokuwa akasema kwamba alipokuwa anavunja vidole, akasema because of your great love, kwa ajili ya upendo wako mkuu, we are not consumed, hatujaangamia. If God was to look at the wickedness of the people of Israel, na kwamba Jeremiah his whole life, lifetime yake from when about he was 17 mpaka akawa mzee, wakati naandika Lamentation, alikuwa tu anasema kuhusu watu wa Mungu, turn away from the wickedness because God's wrath is coming upon you. Na walikosa kusikia. Na kwa hivyo kama Mungu angefuatia kwamba sheria mauti ya dhambi ni mauti, these people should not have been there. Wangekuwa wamekufa kitambo. What about us also in our lives? Ni ya kwamba mara nyingi tunanung'unikia Bwana na tunakosa kuona upendo wake Mungu. Na japo kuwa kwamba sisi ni wenye dhambi na hatutendi mapenzi yake Bwana, when we turn to him, our God is gracious. He remembers that we are just on the ash. We are a piece of clay. And I remember kwamba sisi ni kama tu nyasi, which is actually there glorious in the morning, lakini jioni inanyauka na inatua motoni. God, our God is so faithful. He remembers that we are dust, and because of his love, we are not consumed. Jeremiah hakusimamia pale. Akaenda akasema kwamba mstari unaofuatilia ni ya kwamba because of your mercies, Because of your mercies, because of your mercies, that your mercies do not fail, they are new every morning. Ya kwamba huruma za Bwana kwamba hatuangamii na kwa rehema zake hazikomi. Unajua Mungu, if God was a man, he could have run, angekuwa bankrupt kitambo sana. Running out of mercy, running out of love. But what I've come to realize and learn is ya kwamba Mungu wetu, he's a mighty the way he is. He made the universe. All things that we see and are not seen were created by him. He called things that were not as if they were. Na zimesimama mpaka siku ya leo. Hii mbingu ambayo tunaona, dunia ambayo tunaiona, na hata katika mambo ambayo hatuyaoni, Mungu wetu aliyaumba kupitia uwezo wake na nguvu zake. But no matter how mighty and awesome they are, hazijapita upendo wake Bwana. The incredible love of God. Incredible inamaanisha extraordinary. Ya kwamba hii incredible love of God ni kwa watu ambao hawastahili. Na kabla tuendee, ona mstari ambao umesema 23 vile unasema 24, 23 ni ya kwamba they are new every morning, great is your faithfulness. Ya kwamba rehema zako ni mpya kila asubuhi na uaminifu wako ni wa hata milele. Kuaminika ndiyo shida ambayo tunajua kuu. Watu wamefanya ahadi na wanazivunja kila siku. But for you to find a faithful person and a faithful man sio jambo ambalo ni ya rahisi. Lakini tunaye Mungu ambao ni mwaminifu aliyesema kwa ajili yake Abrahamu, hakika surely I'll bless you. Surely I'll increase you. Surely I'll multiply you. Na ili ya kwamba Mungu aonekane mwaminifu, akasema ninaapa. Na alipokuwa anaapa, aliapa na jina lake na hata neno lake. And God said that I'm watching my word that I may fulfill it. And God exalts his word above his name. Ya kwamba Mungu wetu ameinua neno lake juu ya jina lake. So that you can be sure whatever he promises, God surely is going to deliver. Na kwa hivyo hii ndio ilimpatia Jeremiah matumaini, na akasema kwamba because great is thy faithfulness, O Lord. Kwa hivyo tunashukuru Bwana maana tunamwabudu Mungu ambaye ni mwaminifu. Mungu ambaye anajua shida zetu, anasikia kilio chetu, anajua kunungunika kwetu. Na kwa hivyo Mungu wetu tunapogeuza our gaze and our focus from our problem unto him, na kama Mungu wetu anaweza akatupa ushindi kwa ajili ya hao mambo matatu. Ya kwamba great love that our God has. Ya kwamba great are your mercy and many are your mercies, they never fail, they are new every morning. And great is your faithfulness, O Lord. Wacha tuone vile Jeremiah haya mambo matatu yalimguza, na tuone kana kwamba ni ya kwamba yalimbadilisha, na alipokuwa amebadilika alisema nini. Ilibidi ya kwamba Jeremiah ageuze mwenendo wake, ageuze tabia yake, awanze akumbuke hayo mambo ambayo tumesoma, alafu aweze kuhesabu baraka za Bwana. So now we want to see how can us as Christians count the blessing of God in the midst of adversity, in the midst of pain. Je, tunaweza tukavunja vidole namna hiyo tukahesabia mtu ya kwamba onako niguo kuhana, still I trust the Lord. I was in pain and God came for me. Bado hata kama nimepoteza mke ama mume, I'm going still to trust the Lord because I know God is my refuge. God is my stronghold. Na kwamba ijapokuwa kumekuwa na hizo shida zote, I'm going to hold on to him. I will not let him go. Na ijapokuwa moyo wangu umezimika na kama karibu uzimie, moyo wangu bado utaendelea kumtumikia Bwana na kumtumaini huyu Mungu because he's a faithful and a merciful God. So we are looking at the incredible love of God, which is about the goodness of the Lord, the mercies of God, and the faithfulness of the Lord. Wacha tuone vile Jeremiah aligeuza mawazo yake. Half of the chapter ilikuwa kwamba ni kucomplain. Wewe Mungu, he has done this, he has done this. Amegeuza nia yake sasa, amesema mimi. Alafu hata hivyo akajiambia kwamba no way, what I'm saying is not right. Kwa hivyo sasa wacha tuone vile ambavyo tunastahili kufanya kwa ajili ya hii. Na alipobadilisha mwenendo wake, what became of Jeremiah? Neno inasema kwamba katika mstari wa 25 ni ya kwamba 24, I say to myself, the Lord is my portion, therefore I'll wait for him. Akajiambia yeye mwenyewe ya kwamba Bwana ni sehemu yangu, nitamtumainia, nitamngojea. The same Jeremiah alipokuwa anaambia moyo wake ni ya kwamba Mungu wetu, ni ya kwamba akaambia moyo wake yeye amesahau matumaini na hawezi akamsahau Mungu tena, hawezi akamtumainia Mungu tena. Yeye ambao aliambia moyo wake jinsi Mungu ambao amemwachilia, sasa anageuka anamwambia kwamba nitamtumaini, anaambia moyo wake nitamtumikia Bwana, nitamtumainia Bwana because the Lord is my portion and before And therefore I'll wait unto him. Na sasa nasema kwamba the Lord is good to those who wait for him. The Lord is good for those who wait for God quietly. The Lord is my salvation, and Lord is good to them, and it's also very good for a man to bear the yoke while he's young. Ya kwamba hiyo inasema kwamba ni vizuri mtu abebe nira yake akiwa mtu mchanga. Na kama vile nilikuwa nimesema kitu ambacho tunajua sisi waombezi na sisi ambao tulikuwa tunaomba katika hizo enzi na hata siku ya leo ni kuvunja nira. Yes, when you are praying you say that, and I break every yoke and I cast out every burden. Na kwa hivyo unaona hapa Jeremia anasema kwamba ni vizuri mtu abebe nira yake akiwa mchanga. So there are times to bear the burden from the Lord. There are times to bear the yoke from the Lord. Na kwa hivyo tunapokuta tu katika hiyo hali ya kubeba nira, wacha tuweze kuikubali na tuweze kujua kwamba ni mapenzi yake Bwana. Na ijapokuwa kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na mwema, bado neema za Bwana hutufuata. Can we say like David in the midst of pain? Alisema, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Hata wakati wa dhiki, hata wakati wa nira. Sasa tunaona Jeremiah amegeuza mawazo yake, imetoka kwake yeye mwenyewe binafsi, na imetoka katika hali ya kuhukumu na complain about God, na nao imekuja kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Ya kwamba Mungu, ninajua kwamba ijapokuwa naachilia nira, ni vizuri nira niibebe nikiwa na nguvu, na kwamba ni Mungu mwenye imani na mwenye unayetuletea matumaini na unayetupatia nguvu. The children of Israel, they knew about that. Na ndiyo hata Isaia akasema, unless Lord you left us a remnant, we could have been like Sodom and Gomorrah. Ya kwamba walijua ijapokuwa Mungu aliwaachia mabaki, walipo maadui wao walipoinuka kinyume na wao, ni ya kwamba wangekuwa kama Sodoma na Gomora. But God is so faithful, so righteous. Hata wakati walipoasi wakapelekwa kule katika nchi ya Babiloni, he still left them a remnant. Na akawarejesha after 70 years, na akaestablish even the temple and the city of Jerusalem. Ikafika hata mahali Mungu akauliza kwamba, is there anyone who had seen the old temple? Because the second temple will be so great in glory than the former temple. Sasa unapata kujiuliza huyu Mungu wetu ni mwaminifu kiasi gani? Hata wakati ambao tunatenda maovu, bado anatuangazia, anatuongoza, anatutenda mema, anatupatia ushindi. Na ningetaka kuhimiza kwamba ijapokuwa tuko katika shida na dhiki nyingi, know that you are not meant to tarry there. Si ati ya kwamba Mungu anatuachilia tuishi kwamba katika dhiki miaka yetu yote na hakuna matumaini. Nasema kwamba fadhili zake na neema ni mpya kila asubuhi. Why morning? Ni maana hiyo asubuhi ndiyo wakati ambapo usiku unafika mwisho. Asubuhi ndiyo giza inaondoka. Asubuhi ni mwanzo wa siku mpya. Neno nasema kwamba, na hata hiyo ni Daudi pia akasema kwamba weeping may tarry in the night, but joy comes in the morning. Ya kwamba asubuhi ni kilio kinaweza ikakawia, shida zinaweza zikatukumba, mambo yanaweza yakatufuata na kutuzingira, lakini asubuhi yake rehema za Bwana zinatufikia. Pasipo hizo rehema tungekuwa tumeangamia, lakini kwa ajili ya neema za Bwana, good God is so faithful. He shall provide for us. Wakati kama huu tuna shida nyingi, kama vile ndugu yetu alisema hapa asubuhi, kama ni wazazi school fees hatujui itoke wapi. Kama ni shida zetu katika maisha yetu, kama ni kulipa kodi, we don't know where the next coin will come from for the rent. Kama ni biashara zetu, we don't know and we have no idea how it shall come to pass and how we're going to live and survive. But our God do know. Mungu ambao aliwapatia Wanaisraeli mana kutoka mbinguni, Mungu ambao anasimamisha na kusamea watu, Mungu ambao anatupatia new opportunities, Mungu ambao anatupatia wakati waweza kuwa na ushindi, ni Mungu mwaminifu na sifa zote na heshima zote ni zake Bwana. Kwa hivyo huyu Jeremiah amegeuza maisha yake, ameona kwamba Mungu ni Mungu mkuu, na ndivyo ataendelea kusema kwamba wewe huachilii watu hata milele. Ni ya kwamba ijapokuwa utaniletea shida na hata utaniletea dhiki, bado wewe ni mwaminifu, utanipa uaminifu wako na upendo wako, na kwamba you don't willingly afflict men. Mungu anapotuadhibu, hatuadhibu ili ya kwamba atuangamize. But our God anaachilianga hiyo hali ili ya kwamba inapotukuta tukaweza kuwa watu bora na ili ya kwamba tukaweza kukamilika. Look at what Paul said about the Romans chapter 8. Tata kama Mungu anapoachilia na ameachilia maumbile yote ipitie vanity, ipitie katika hali ambao ni hali ambayo haifai na hali ambapo tunajikuta siku ya leo, ili ya kwamba the sons and daughters of God may be revealed. Kwa hivyo tunapoitazama na macho tunaona kama kwamba tumeisha. Tunapotazama na macho ulimwengu wa siku ya leo ni ya kwamba tunaona kwamba hakuna matumaini. But God has left that situation to go on so that out of that situation God can bring out children of God. Hebu jaribu kufikiria.
The children of God and daughters of the Most High, wakitoka shida na dhiki ambayo tunatembelea siku ya leo, katika shida, kilio ambayo tunakumbana nacho, mapungufu mengi na hata dhiki nyingi na kulia kwingi, and out of that, hiyo ndio ambayo Mungu atatoa ushindi wake na atatoa wazao wake na hata wana na wake wake. So we thank God because the same thing happened during the days of Nathaniel. Alipoambiwa kwamba tumeona Bwana, Nathaniel aliuliza, "Can anything good come out of Nazareth?" Kulingana naye hakuna kama kunaweza toka Mwokozi. That the creator of the heaven, the earth, and the heavens and the earth was to be born in Nazareth. Hiyo aliona kwamba haiwezekani. Nasi maisha yetu, kilio chetu, we may never know, we may never see anything good coming out of that. But according to what Jeremiah is doing today, ni ya kwamba, according to what Jeremiah is saying today, ni ya kwamba good things can come out of that. When they were going to Babylon, wakati walipochukuliwa mateka, waliambiwa na mataifa, "Why don't you sing some of the songs in Zion?" Zile nyimbo mlipokuwa mnaimba za sifa kule Zayuni, njoo, mbona msituimbie hapa? Nasema kwamba they say they cannot sing the Lord's song in a foreign land. If you look at the same people coming back, neno nasema kwamba when they came out of their captivity and God turned away their captivity, neno nasema kwamba vinywa vyao vilijaa sifa na wakaimbia Bwana sifa, na hata mataifa wakasema hakika Mungu ametenda mambo makubwa kwa ajili yao. So when in pain, it may be so hard to worship the Lord. But let us pray that God is going to give us a grace. Ndio hata wakati anapotubadilishia na anatupatia wakati wake na kuturejesha, we can worship and glorify him. This can only happen if we draw upon the Lord our God, upon his incredible love, ambao ni upendo usioeleweka, tuweze kuwa na huo tuweze kuomba kuweza kufaidika na huo upendo wake Bwana, tuweze kumtukuza Bwana, tuweze kumtukuza huyu Mungu wetu hata wakati mambo yanapokuwa yako magumu. So we want to close and we want to pray even as we close. Because our God is faithful. Mungu wetu atatusaidia. We move from away from condemning God na kusema kwamba wewe haujafanya hii, haujatenda haya. How many years have I prayed, Lord, and you've not saved my husband? How many times have I prayed for a job, it's not coming forth? Ni wakati mgani, miaka mipi ipi ambayo nimeomba na sipati mume ama mke? When are you ever going to change my situation? But we are going to trust upon the Lord, that our God is able to do much more beyond what we pray. And that because of his love, he's going to enable us even to be able to walk even during the time of adversity with hopes in our lives. Matumaini tutapata, not because of what we see or we hear, but because him we trust in is a faithful God. So let us hope in the incredible love of God, that God, because of his love, you are not consumed, that because of the mercies of God that never fails, they are new every morning, na kwa ajili ya uaminifu wa Bwana ni wa hata milele. So let's pray. Heavenly Father, we want to bow before you and before your presence and before your glory. Maana tunajua kwamba ni Mungu mwenye uweza, mwenye utukufu na nguvu zote na hata mamlaka. Wakati wake Jeremiah alipotazama na macho yake, aliona kwamba hakuna matumaini. Na ndio Bwana kwa Yesu mahali tumesoma, alikuwa tu anasema ni ya kwamba Mungu amemnyima haya, Mungu amemnyima yale. Bali tunashukuru maana kwamba Yesu utatusaidia kuondoa Bwana mwelekeo wetu katika shida zetu na dhiki zetu ambazo tunaishi nazo na hata ndani yazo kwa ajili ya siku ya leo. Tujua kwamba kuna Mungu mbinguni anayetupenda, anayetuwaza mema, na upendo wako Yesu ni wa ajabu. Bwana, kwamba imeandikwa na huu ndio upendo, ya kwamba tulipokuwa wenye dhambi Kristo akafa kwa ajili yetu. Na Bwana, kama ulikufa kwa ajili yetu, ni ya kwamba Mfalme hautatunyima chochote tutakapoomba Bwana kwa ajili yako Mungu. Father, we thank you because Lord, you say that you are seated up in the high place, katika mkono wa kiti chake, enzi chake Bwana Mwokozi ukiwa mwombezi wetu. Na ukasema ni nani ataleta mashtaka kwake wateule wa Bwana? Baba, ukasema tazama ya kwamba ni Mungu unaweka watu wako huru na hata haki. Ukauliza ni nani atakayewahukumu Bwana Mungu wetu? Na ukasema Bwana kama ni Kristo aliyekufa na zaidi yote ameinuka na amekaa katika mkono wa Bwana. Baba, kazi yako ni kutuombea. Lord, we know that you said, behold, that your job, my dear Master, and your ministry, Lord, was to find and save that was lost, my dear Father. And Lord, tunajua kwamba umesema Bwana, kazi yako hata siku hii ni kutuhifadhi na kutuinua siku ya mwisho. Baba, tutembelee kama kanisa, tuinue Bwana kama Yesu wateule na watumishi. Tembea katika jamii na familia zetu, tuonekanie Baba yetu usiku wa leo, ili Bwana kama mambo aliyotusindilia na kutufinyia Baba ya kwamba hatakuwa ndio falme mwelekeo, na hata Baba yetu tutakuja kuiabudu, tutayasahau, tutajua kwamba ni sehemu yetu, na Bwana Ambaye ndiye matumaini yetu. Baba, ni asante. Father, we want to worship you and we want to adore you because you're going to become our portion even in the land of living. Master, manifest your grace and your love upon your people and bless those who are called by your name. Father, we thank you. Master, we worship you. Asante kwa ajili ya muda tumekuwa nao hata uketi miguuni pako Mungu. Ni asante maana Daudi alisema heri siku moja katika nyumba zako kushinda siku 1000 katika nyumba za waovu. We thank you, Father, for speaking to us. Minister to us, Lord, and help us, my Father, glorify your Son and even your name in the midst of your people. Father, we thank you. Master, we worship you. Na hii ndiyo maombi yetu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi na hata Mungu wetu. And let the church say amen and amen. Let's praise to the Lord. Let's worship the Lord. So I know